Septemba 14 itakuwa ni siku ambayo familia ya Kaggi ya mtaa wa Miembeni B kata ya Magaoni jijini Tanga hawataweza kuisahau kamwe kutokana na tukio la ajali ambayo imechukua maisha ya ndugu watano kwa pamoja walipokuwa safarini kuelekea Dar es Salaam wakitokea Tanga. Elineema alilelewa na wajomba zake na mmojawapo ni huyu aliyepata naye ajali, ambapo wiki iliyopita tukiwa kwenye msiba wa bibi yake mjomba wake Francis aliniambia anashukuru kwa sababu Elineema ana mwenendo mzuri, ni mtu mwenye upendo na moyo wa kusaidia wenzake, labda kwa sababu amepewa jina la baba. Ni maneno ya Ana Elineema Kangi, mama mzazi wa Elineema Kangi, ambaye ni mmoja wa watu watano wa familia moja aliyefariki kwenye tukio la ajali iliyotokea Septemba 14, 2025 Msata mkoani Pwani, akisimulia maneno ya mwisho aliyoongea na marehemu mdogo wake Francis juu ya mtoto wake Elineema. Ametoa simulizi hiyo nyumbani kwao Magaoni jijini Tanga Ijumaa Septemba 19, 2025 wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Tanga Dadi Kolimba alipowatembelea kwa ajili ya kutoa pole kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Buriani, kama anavyoeleza.
Elineema alilelewa na wajomba. Kwa hiyo wajomba zake wakawa wanashangaa. Hata juzi tukiwa kwenye kikao ile Jumamosi usiku ambayo Jumapili ndio wanasafiri, mjomba wake huyu mkubwa ambaye amefariki naye akasema, namshukuru Mungu kwa sababu Elineema mwendo anayeenda nao ni mzuri, amechukua mwenendo wa baba mzazi. Mama akapewa jina la baba yetu mzazi. Ni mtu mwenye upendo ambaye hataki watu wanyanyasike, akisikia mwenye shida lazima anaitoa hela. Wakati anaondoka aliniambia, mama, ngoja niende, tutawasiliana, kwa sababu kule ninakokaa anajenga. Sasa kaishajenga msingi, alitaka sasa asema bora tumemaliza msiba wa bibi, ngoja nirudi mama, tutawasiliana ili tukaanze utaratibu za kupandisha ile nyumba. Na pia ana watoto ambao anawalipia ada. Ndio akasema nikifika huko hizo ada nitazituma ili watoto wasinyanyasike, watoto wa dada yake ndiye anayewaangalia. Maana tumepanga kuwa tuendelee kukaa hapa kama miezi miwili hapa kwa mama, alafu baada ya hapo ndio tutawanyike turudi kwenye kila mtu kwenye nyumba yake. Ndio akasema basi mama, ngoja niende, nikifika huko nitawatumia hela ambayo itawasaidia hii miezi miwili ambayo mtakaa hapa. Alafu asema sitamtegemea tu mjomba, na mimi pia naenda kutuma cha kwangu. Alafu baada ya hapo ukirudi kule nyumbani sasa natuma hiyo hela ili najua kwa sababu uko kule utaanza kusimamia jengo. Nikamwambia sawa baba. Pamoja na kuwa nataka nioe, alitaka afunge ndoa mwezi wa 12. Akasema pamoja na kuwa naoa, lakini ndio nikamwambia baba, yote utayaweza, si ubebe moja. Anza kwanza kuoa. Akasema hapana mama, nataka niendeshe yote. Mungu, namuomba Mungu tu atanisaidia niendeshe yote. Yaani ilikuwa waanze hii wiki ambayo mama amefariki ndio waanze vikao. Mama alivyofariki wakasitisha. Lakini juzi wanaondoka wakasema jamani, ngojeni twende, tunaenda kuanza vikao. Tukishaanza vikao tutawasiliana na nyie tuwaambie tarehe, ili hata mkiwaambia watu huko muambie pamoja na tarehe ya shughuli. Kwa hiyo ni kwamba wiki hii ndio walikuwa wanaanza vikao.
Mkuu wa wilaya ya Tanga Dadi Kolimba akiwa katika familia hiyo kwa ajili ya kutoa pole amesema kuwa kama serikali wameguswa na msiba huo na wapo pamoja katika kuwafariji.
Mimi kama mkuu wa wilaya, hawa ni wananchi wangu, ni watu wetu, na tumeona kuna umuhimu wa kuja kuhakikisha tunatoa pole, lakini kuwapa faraja kwa msiba mkubwa ambao wameupata. Takumbuka wiki iliyopita familia hii ilikuja kwa ajili ya kumzika mama yao, na Bwana Francis Kaggi alipokuwa akirejea Dar es Salaam alipata ajali katika eneo la Msata na yeye mwenyewe kufariki, lakini pamoja na watoto wake watatu, lakini na mpwa wake mtoto wa dada yake mmoja. Kwa hiyo watu watano walipoteza maisha pale pale. Basi tumewapa pole na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa faraja ya kweli.
Na marehemu wapumzike kwa amani.
Kwa niaba ya familia, Dismas Kaggi ambaye ni mdogo wake marehemu Francis ameishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa kwa salamu hizo za pole, kwani wameona ushirikiano tangu awali walipopata tukio hilo.
Mheshimiwa, mimi ni kushukuru kwa wema huu wa kuona ushiriki pamoja nasi hata kama tayari tumeshawapumzisha wapendwa wetu. Ni upendo mkubwa ambao umeonyesha. Lakini tuendelee kuishukuru pia serikali yetu ya mtaa ambavyo imeendelea kushirikiana nasi tangu tukio la kwanza mpaka hili kubwa zaidi, lakini pia hata kutuunganisha na wewe kuweza kufika kwenye eneo letu. Mungu awabariki kwa hiki ambacho mmefanya.
Waliopoteza maisha kutoka kwenye familia ambapo ni wafanyakazi wawili wa shirika la umeme Tanzania TANESCO ni Francis Elineema Kangi ambaye alikuwa afisa tehama na Elineema Hamis Kangi kwa nafasi ya uhasibu, na watoto ni Jane Mary Kaggi, Maria Kaggi na Joshua Kaggi. Miili hiyo ilizikwa Septemba 17 katika makaburi ya Kange Kasera jijini Tanga katika nyumba zao za milele majira ya saa 10 jioni, ambapo makaburi yao yamechimbwa sehemu moja kwa kukaribiana. Mungu aziweke roho za marehemu mahala pema peponi. Kutoka hapa maeneo ya Magaoni ambapo ndipo ulifanyika msiba wa Francis na watoto wengine wanne. Mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.